Wa 12 watu wote wameenda makwao, Wachaga wameenda ukoo zao Moshi, Arusha, Waluguru wame... Baba, kwani sisi asili yetu wapi?
He. Kwanza mimi nakwambie mwanangu, sisi ni Wapogoro
Ah.
na sisi asili yetu sio kama hawa watu wanakwenda kwenda tu. Usisikie wewe. Kwetu huwezi kwenda ovyo ovyo. Kwanza ukiachana na ile milima, yaani ili kwetu ufike kwenye asili yetu lazima uwe umefanya agano,
Mm.
uwe umefanya matambiko. Na matambiko yenyewe tena sema matambiko yetu ujue sio kama haya sijui eti mbuzi, kondoo, ng'ombe 7 8.
Mm. Tu. Kwani zinakuwa familia nyingi?
Hata ukiwa peke yako ng'ombe 7 8. Na vile vile ukiwa unakwenda kwenye asili yetu sisi lazima uende na kipato. Hata kama ukienda kule hujatumia chochote, lazima mfukoni una milioni 8, 9, 10.
Mm. Za nini hizo zote?
Yaani uwe nayo mfukoni, yaani ile mizimu haitaki mtu mnyonge mnyonge. Yaani ndo kwamba ndo unakwenda kwetu sisi kwenye asili eti unakwenda una shilingi 5,000.
Mm.
Mizimu inakukaushia na unaweza ukageuka mti.
Mm.
Eh.
Kwani wewe baba ushawahi kwenda?
Ah, sasa mimi niende hiyo ng'ombe 7 wote napata wapi mimi? Hiyo milioni 8, 9, 10 ya kwenda huko. Si bora nitafute kiwanja Vigwaza.
Sasa wewe umejuaje hizo stori zote?
Ah, sasa si nakwambia ndo najua kwa maana na mimi nilikuwa yani na mimi wakati nipo na umri kama wewe. Ah, nilisumbua. Nilisumbua mpaka yule mzee Litete mwenyewe akasema, "Eh, nilisumbua." Sasa kwa mfano ile mwaka 1982 hivi ndo tulikuwa tumeagana mimi na rafiki zangu. Sasa kuna yule mmoja kumbe alikuwa anatudanganya, afu yeye alikuwa ana haraka. Alafu akawa yani kama vile kuna mwanamke anamshawishi. Kwa hiyo yeye akapanga kwenda na yule mwanamke. Walifika. Hey. Manake sisi kwa tukishafika pale Msamvu pale
Mm.
ndo kuna gari za kwenda huko. Sasa walivyoingia ile gari ilivyomaliza tu lile jiji la Msamvu, ile kukata kulia tu. Mule mule watu wanaona mbuyu umetokea kwenye gari.
Mm.
Aya. He. Sisi asili yetu huwezi kwenda ovyo ovyo.
Mbuyu kwenye gari?
Yaani kwenye asili yetu sisi unaotaka huwezi kwenda. Kwa hiyo hata mimi vinavyoniuliza eti baba, wewe kwa uliwahi kwenda, naona kama vile unipendi kabisa.
Eh. Kwa hiyo utakuwa uendi kwenu hata kusalimia kule mababu, mabibi, mandugu.
Ah. Ndio maana wazee wale wakaja mimi wakanitelekeza Ilala. Unavyoona nilivyokaa pale, nikawa nimekaa Ilala, mtaa wa Lindi ule, umeona? Na mimi tena zamani kwa sababu babako ndo sikuwa mnyonge mnyonge, nikawa nashinda pale sokoni Kariakoo kwa mzee Kayuyu pale. Umeona, tukawa tunapambana kutafuta maisha na vitu mbalimbali kuviweka sawa, kutoa hichi kuweka hili kuweka hichi, yani tukawa tunabadilisha sasa pale mfumo wa maisha. Lakini nikwambie ukweli, asili yetu tena wala usio unaiulizia.
Mm.
Yaani wewe ishi ukijua tu sisi ni Wapogoro, maliza.
Sasa Wapogolo hata kwenu hujawahi kwenda hata siku moja.
Sasa wewe utaendaje kama hivyo? Hivyo unaweza kwenda uwe na milioni 8 9, yani milioni zisipungue hizo.
Bana baba,
Yaani sisi mizimu yetu si kama vile mablazameni.
ila japo uliza vizuri, saa ingine hata nani imepungua. Au unaweza kwanza ukauliza au ukafanya tambiko hilo dogo, alafu hilo kubwa ukajipange kwanza.
Uwafanye mizimu gani hiyo tambiko dogo?
Si huko kwanza unaulizia.
Ah, kina Koikwe.
Mm.
Eh. Kwanza kabla ya hujasema lolote, ng'ombe 7.
Mm.
Yaani wale ng'ombe 7 wanapochinjwa pale ndo unapata kibali cha kuzungumza lolote. Yaani hata hapa ukitaka kuwataja.
Mm.
Nakwambia mtu kageuka mbuyu kwenye gari. Wewe unaona mizimu ya kutania hiyo? Mimi hapa unavyoniona. Kuna mwaka si hata nilikuwaga conductor. Ilikuwa gari yetu sisi inapaki inaenda Buguruni Muhimbili.
Mm.
Buguruni Muhimbili. Nimefanya kazi kama miaka hii.
Miwili.
Sasa nikawa kila nikirudi namwambia yule mzee, bana, hebu fanya mpango twende kwenye mizimu. Anambia mizimu yetu sio usihitaje mpaka upate hela. Mimi nikamwambia bwana basi hamna mizimu. Ile siku nimeamsha daladala asubuhi, mimi ndo conductor. Ile gari tumepaki pale Buguruni imejaa gari fulu.
Kwa sababu nilikuwa na tabia pale wakijaa watu gari si abiria wanajaa wote. Kwa hiyo unawaacha kidogo. Unatembea gari kishaanza kufika mitaa ya Fire pale. Kukunja kwenda hivi Azania ndo natokea Muhimbili. Pale ndo naanza kukusanya nauli. Nimefika Fire pale. Hatujasimama sehemu yoyote. Gari nyeupe, hamna mtu hata mmoja.
Lakini hata hivyo unaweza ukaenda hata Morogoro mjini ukasalimia ndugu, jamaa, kwani si wanaweza wakawepo?
Pale Morogoro mjini, Msamvu sio kwetu. Pale kuna makabila, pale kuna Wachaga, kuna Wapare, kuna Wasambaa, kuna Wasandawe, Wazaramo. Pale hakuna yani damu yoyote ya kwetu si hakuna.
Sasa sisi tutakuwa watu wa juu ndugu zetu upande wa baba, zaidi ya yule baba mdogo tu anayekujaga basi.
Wao wanatujua, wao wanatujua, wao wanatujua, ila sisi kuwajua. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, kama kweli tutauza hii nyumba yetu ya Ilala tutaenda, maanake kwa sababu unang'ang'ania na nini, tutaenda, lakini lazima tuwe tuna milioni zaidi ya 15 manake
Yeah. Baba mwanzo umesema 7, mwanzo umesema 8, saizi milioni 15.
anisikilize, ng'ombe ango ng'ombe saba shilingi
Sijui mmoja bei gani.
mmoja 800,000 900,000, piga mara ng'ombe saba.
Hapo tena kalkuleta, mimi tena nikasoma.
Haya, ukitoa ng'ombe saba tuwe tuna milioni 9. Ukitoa hiyo milioni 9 na ng'ombe saba tuwe tunaela, tukifika pale kuna majirani wale wazee wazee wa kongwe, hata kama hao washakufa makaburi yao turusherushe mchele wa VIP ule, umeona mchele wa VIP ule ndo tunakuwa nao ule unauzwa kilo kati ya 3,000 4,000 mchele ule ndo tunakuwa tunarusha. Kwa hiyo pale sisi ili tuonekane tunafanya jambo kubwa na ng'ombe saba tunao, ule mchele usipungue kilo 50 60. Kwa hiyo milioni hizo. Kwa nini ninavyokuambia sisi hatwendi kule sio kwa sababu kubwa kama unaona mimi nakutania gharama mwanangu. Kwa hiyo kama hatuna hela hizo hizo, wewe ishi tu hapa hapa. Ukitaka kwenda sehemu kutoka mbali, panda gari, shuka Buza, salimia. Ukitaka kwenda panda gari, nenda Magomeni Mapipa, kasalimie. Ukitaka nenda Pugu kajiungeni, wasalimie. Ukichoka nenda Chamazi Saku kawasalimie. Ukichoka nenda Mbande Mwanadiratu kawasalimie. Ukichoka nenda huku wapi huku wapi huku Kinyerezi kawasalimie. Lakini maswala ya kutafuta asili sijui nini, achana nayo. Asili yetu sisi, asili yetu ni kikomo kizito mama.
Sawa.
Kwa hiyo wewe ishi tu ukifanya mambo mengine. Hiyo asili gharama.